Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika sala ya jeneza, na leo tutazungumza kuhusu baadhi ya masail wa tambihati muhimma, baadhi ya masala na tambihati ambazo zitakuwa ni muhimu sana. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza kabisa, wametofautiana wenye ilmu kuhusu kile kinachosomwa baada ya takbirati ya pili, lakini kauli inayotegemewa kwamba katika takbira ya pili utaleta as-salatu ala nabii kwa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hivyo utaileta salamu ala nabii pamoja na kumsalia sigha ya kumsalia Nabii Ibrahim alayhi salam, kwa kujuzu moja au moja hapo, yani kumsalia mtume moja kwa moja bila kuingiza sigha ya Nabii Ibrahim, au ukatosheka na moja kwa moja. Hii masala ya kwanza. Masala ya pili ni kilichoongezeka katika takbira ya nne katika sala ya maiti, kuleta zaidi ya takbira nne. Kwa kweli kilichothibiti ni kwamba aghlabu takbira ni nne tu bas, na hivyo ndivyo alivyofanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya'khudhuna bil ahdath fal ahdath, tunachukua matokeo na tokeo alilofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni takbira nne tu. Ama kuongeza zaidi hapo, baadhi ya wakati ni kuingiza watu katika kuwachanganya na kuwa confuse katika swala hili. Naam, ndugu zangu Waislamu, tambihi ya tatu, imam ambaye atakayemsalia maiti, ikiwa ni mwanamme maiti huyo, basi atakaa karibu naye sehemu ya kichwani kwake, na ikiwa ni maiti anayesaliwa ni wa kike, basi atakaa katikati ya mwili wa huyo mwanamke. Pamoja kwamba kuna khilafu, lakini hiyo ndio rai yenye uongofu katika njia ya haki. Naam. Masala ya nne, kwamba mwanamke hakuna kizuizi kinachomzuia yeye asimsalie na yeye maiti ikiwa kutakuwepo ikiwa hakutokuwepo na mchanganyiko baina ya wanaume na wanawake au jambo lililokatazwa juu yake kulifanya. Na hiyo ndio kauli kwamba inategemewa mbele mashekhe wetu kujuzu. Na vile vile hata ikiwa watajitenga peke yao wanawake wakamsalia sala jeneza maiti, hakuna tatizo lolote. Na hayo bila shaka yamethibiti baadhi ya masahaba wa kike radhiallahu anhunna, sallaina ala nabii, walimsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofariki. Bal italazimika kwa wanawake ikiwa hakuna mwanamme hata mmoja, basi kwa hawa wanawake watalazimika kutekeleza wajibu huu. Masala ya tano ni kudiriki sala. Sala maiti inadirikiwa vile vile kwa kauli inategemewa mbele mashekhe wetu. Kwa hivyo, man sabaqahu imamuhu bishay'in, yeyote ambaye atakayetanguliwa na imamu kwa chochote katika sala hii, fa alayhi qada'uhu ba'da salamin imami mubasharatan, atalazimika kulipa baada ya kutoa salamu imam, Hapo hapo, wala hakuna farku yote ile. Tambihi ya mwisho ndugu zangu Waislamu, madamu ni sala ya jeneza hii ambayo haina rukuu wala sujudu, fala mani' min adaiha binni'al, hakuna tatizo lolote wala kizuizi kinachokuzuia we usimsalie hata ikiwa umevaa viatu vilivyokuwa safi kabisa. Wallahu a'lamu ahkam.